Naam, swali jingine muulizaji anasema Mwenyezi Mungu alinijalia watoto na kuwachukua mbele ya haki, mmoja akiwa na umri wa miezi 4, anakusudia amekufa akiwa na umri wa miezi 4, na mwingine amekufa akiwa na miezi 10. Na nilivyosikia baadaye kuwa ni lazima kuwachinjia na kuwatolea sadaka, lakini sikuwa najua hilo. Kwa hivyo anasema naomba kufahamishwa. Jawabu ni kwamba suala hili lina khilafu baina ya wenye ilmu. Ikiwa mtoto amefariki kabla ya kuchinjiwa, ikiwa amefariki kabla siku ya saba, kwa sababu inajulikana sunna ni kumchinjia mtoto katika siku ya saba tangu kuzaliwa. Sasa akifariki kabla ya siku ya saba, basi kwa mfano wako wanaosema kwamba hachinjiwi tena kwa sababu siku ya saba haijafika, na hiyo ndio kauli ya Imam Malik. Lakini katika madhhabi ya Kishafi, hata akiwa amekufa kabla ya kutimia siku saba tangu kuzaliwa, basi inapendelewa achinjiwe kama anavyochinjiwa yule alikuwa hai. Na vile vile madhhabi ya Al-Hanabila, madhhabi ya Al-Imam Ahmad bin Hanbal, wao vile vile wanasema achinjiwe hata kama atakufa kabla ya kutimia siku ya saba, bali wanasema akizaliwa hata akiwa ni maiti. Wana khilafu, baadhi yao wanasema hata akizaliwa kama amekufa na nikatoka amekuwa amekufa, basi wako wanasema anachinjiwa vile vile maadamu amezaliwa akiwa na umbo kamili la kibinadamu, yaani ametimia. Na kuna wanasema la, hachinjiwi. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen inasemekana anamili katika kauli inayosema maadamu kazaliwa akiwa na umbo kamili, basi achinjiwe hata kama kazaliwa akiwa ni maiti. Bila shaka kwa upande wa madhhabi ya Kihanafi tunajua kwamba wao wanasema hata si sunna hii kumchinjia mtoto, wanasema imefutwa hukumu yake na al-udhiya, kwa maana ile udhiya imefuta vichinjo vyote vilivyokuwa vimetangulia. Kwa hivyo wao wanasema hii si sunna. Kwa hiyo ikiwa atakufa baada ya siku ya saba, akthari ya maulama katika madhehebu zisizokuwa madhehebu ya Kiibadhi wanasema achinjiwe, tukiotoa madhehebu ya Hanafi kama tulivyosema, wao hawachukulii kwamba ni sunna, wanasema imefutwa hukumu yake na udhiya, ile kichinjo cha siku ya tarehe 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Ama madhehebu nyinginezo wanasema akiwa atakufa baada ya siku ya saba, basi anatakiwa achinjiwe, kwa sababu siku ya saba alikuwa yuhai na pale ndio anapotakiwa achinjiwe. Kwa hivyo ikiwa mtu hakumchinjia hapo, basi anaweza kumchinjia baadaye, hata ikiwa atakufa baada ya hiyo siku ya saba. Lakini kwa upande wa madhhabi yetu, mufti wetu mkuu Samahat Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, yeye alipoulizwa swala hili amesema la, hii nasika au la aqiqa kwa jina jingine, lakini nasika ndio jina ambalo alikuwa analipendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba anafanyiwa mtoto aliyekuwa hai siku ya saba, na hapana neno ikiwa mtu hakuwa hai siku ya saba akamchinjia katika saba ya pili. Lakini yule ambaye amekufa basi anasema hakutakiwa mtu amchinjie, kwa sababu anachinjiwa mtoto kwa ajili ya neema, kushukuru neema ya huyo mtoto kwa kazaliwa akiwa ametimia, na kazaliwa akiwa uhai, na kazaliwa hana matatizo yoyote, ni kiumbe kamili. Kwa hivyo ikiwa amekufa inakuwa ile hikma imeshaondoka. Wakati huo anasema Samahat Shekhe, halazimiki mtu kumchinjia mtoto ambaye ameshakufa, hata ikiwa amechelewa kumchinjia. Kwa hivyo pana khilafu kama tulivyoona, yani madhehebu nyinginezo unasema achinjiwe hata Kama mfano Alhambali, madhhabi Alhambali, hata ikiwa amezaliwa akiwa amekufa, basi kama amezaliwa na umbo kamili, wako wanaosema achinjiwe na wanaosema asichinjiwe. Na Ibn Uthaymin katika mashekhe wa Saudia anasema achinjiwe madamu kazaliwa na umbo kamili, na wako wanaosema kwamba ikiwa baada ya siku ya saba atakufa, sio kabla, basi achinjiwe. Na hiyo ndo kama tulivyosema ndio kauli ya wengi katika madhahibu za kisunna au zinazonasibishwa na sunna. Lakini katika madhhabi yetu, Samahat Mufti Mkuu wa Oman anasema hachinjiwi mtoto aliyekuwa amekufa hata ikiwa hakuwahi kuchinjiwa siku ile ya saba. Wallahu a'lam.